Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga amesema kauli ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya Wafula Chebukati kwamba hawezi kuhakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki inathibitisha yale wanayopigania na hata kuamua kujitoa katika uchaguzi wa marudio, kwani walishaona upungufu mkubwa ndani ya tume hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakati tume ya uchaguzi ikitangaza kuahirishwa kwa mkutano na wagombea wa uchaguzi hii leo kwa kile kilichoelezwa ni kutolewa taarifa katika muda mfupi, wakati tayari wagombea wa Jubilee walikuwa na ratiba ya kampeni huko Bungoma. Kiongozi huyo wa muungano wa NASA anafika katika ofisi za tume ya uchaguzi na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa tume hii Wafula Chebukati. Baada ya mazungumzo haya yaliyodumu kwa takriban dakika 40, Odinga akazungumza na wanahabari ambapo ameeleza kuwa mapungufu ambayo yameelezwa na Chebukati pamoja na kamishna aliyejiuzuru Dr. Roselyn Akombe ndio mengi yalisababisha kujitoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa marudio.
Conducive environment does not exist.
Mazingira ya kufanya uchaguzi huru na wa haki hayapo, na tumeshasema kama majadiliano na mabadiliko sahihi ambayo yalifanya sisi kujitoa yatatekelezwa, tunaweza tukafikiria vingine, lakini kwa namna mambo yalivyo sasa, msimamo wetu ni ule ule, hatutakuwa na uchaguzi.
Then we will consider. But as things stand right now, our position is as we announced it yesterday.
Raila amekanusha taarifa za kuwa yeye ndiye anayebembeleza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa anataka serikali ya umoja wa kitaifa maarufu kama serikali ya nusu mkate.
Sijui niseme mara ngapi kuwa sitaki huo mkate wenye sumu kutoka Jubilee. Hivyo siwezi kurudi nyuma kwa propaganda dhaifu kama hizo kutoka kwa watu waliolewa madaraka. Sihitaji chochote kutoka kwa Jubilee. Dhamira yangu ni kutaka kilicho bora kwa faida ya taifa hili.
I need nothing from Jubilee. What I want is for the good of this country only.
Kufuatia kauli ya mwenyekiti Wafula Chebukati hapo jana ya kuwa hawezi kuwahakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki, nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi ili kujua nini wanakiwaza kufuatia kauli hiyo.
Kama kweli ameona hawezi akafanya uchaguzi wa haki na amani, ni vizuri watu wazungumze. Mazungumzo kama muda unauruhusu, lakini kama muda uruhusu mazungumzo, ni heri uchaguzi huo upate kuahirishwa ili tupewe muda tena wa mazungumzo na mashauriano ili watu wakae kwa amani na tupige uchaguzi wa haki na uhuru.
Hakuna kitu inaweza zuia uchaguzi. Mtu mmoja akijiondoa si inamaanisha ati hatuwezi fanya uchaguzi. Lazima uchaguzi tutafanya tarehe 26.
Lakini Chebukati amesema mambo yanakuwa magumu kwake.
Inakuwa ngumu, lakini kile kitu ni ngumu, hiyo uchaguzi ni ngumu, lakini tutafanya tu.
Unajua hakuna haja tuende kwa uchaguzi na tunajua kutaibiwa tena. Lazima tuende uchaguzi kama tunajua uwanja uko sawa na hakuna mashindano imewekwa. Wengine wanachezea viatu na wengine wanachezea miguu kavu. Si wale wa miguu kavu watadungwa miguu yao. Sasa lazima playground ikuwe sawa. Sasa hatuendi uchaguzi tena. Tunataka sisi kama Wakenya tusikike, hata nchi za ng'ambo zijue ya kwamba haturudi uchaguzi tena.
Nao Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto wameendelea na kampeni zao katika kaunti za Bungoma, Vihiga na Nandi. Akihutubia katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma, Rais Kenyatta amesema kuwa Wakenya hawatishwi na wale wanaosema uchaguzi wa marudio kwa mujibu wa katiba na maamuzi ya mahakama kuu hautafanyika, na kwamba yeyote atakayejaribu kuwabugudhi wale watakaojitokeza kupiga kura watachukuliwa hatua za kisheria na kuwahakikishia Wakenya ulinzi katika siku hiyo. Wakati haya yakiendelea, Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC imetangaza kuwa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura umekamilika na kwamba sehemu ya kwanza ya karatasi hizo zinatarajiwa kufika hapa Kenya Jumamosi ya tarehe 21. Serikali nayo kupitia kwa waziri anayekaimu Wizara ya Mambo ya Ndani Fred Matiang'i imetangaza rasmi kuwa tarehe 26 Oktoba itakuwa ni siku ya mapumziko ili kuwapa fursa wananchi wa Kenya kupiga kura katika uchaguzi wa marudio. Imani ya wengi hivi sasa imeelemea katika upande wa mazungumzo baina ya pande hizi mbili, ikiaminika endapo watu hawa watakaa na kuzungumza, Mwafaka kuhusu swala la uchaguzi wa urais hapa Kenya litaweza kupatikana. Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.